Bara yapo mengi yaliyojiri sana katika uga wa kimichezo. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, karibu sana kwa siku hii ya leo. Tuko maeneo ya Njoro, Moshi, Kilimanjaro. Tutakwenda pia kuzungumza na wadau wa soka tuweze kuwasikia wanasemaje kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Jana tuliweza kushuhudia moja kati ya fainali kubwa kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika ikipigwa kwenye ardhi ya Tanzania pale kwenye dimba la New Amaan Complex, Simba Sports Club wakilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Berkane. Lakini je, wadau wanasemaje baada ya Simba Sports Club kushindwa kubakisha ubingwa huo kwenye ardhi ya Tanzania na hatimaye Morocco wakabeba ubingwa huo na kuelekea nao pale Morocco. Berkane wakaubeba wakaenda zao Morocco. Tutakwenda pia kuzungumza nao na tuweze kusikia kile ambacho wao wanakizungumza. Nianze kuzungumza na brother ambaye niko naye hapa kwa hivi sasa. Brother, uko poa?
Niko poa kabisa, salama kabisa.
Mambo vipi? Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Naona umetupia uzi wa Azam FC.
Nimetupia uzi wa Azam lakini mimi ni Yanga Africans.
We ni shabiki wa Young Africans? Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Rajabu Musa Shedafa, Njoro Sokoni.
Rajab Musa kutoka pande za Njoro sokoni. Umetisha sana mzee wangu.
Naam.
Vipi, uko na furaha au kuna kinachokuhuzunisha?
Mimi niko na furaha kwa kupelekea mtani wangu kukosa ubingwa kwa sababu naamini angechukua ubingwa tusingeishi kwa amani katika nchi yetu. Binafsi kwa sababu kutoka huko juzi maneno yanazungumzwa mengi sana hali ya kwamba mpaka unakosa amani. Sasa binafsi siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ina pressure sana kuhusu ule mchezo, na mimi sikutaka mpinzani achukue kombe kwa sababu binafsi tungeumia sana si mashabiki.
Mngeumia.
Tungeumia sana tena pakubwa kiasi ambacho Berkane amechukua ubingwa lakini hajafurahia kama sio na Yanga ambao tunafuraha.
Wewe unahisi kwamba wapi ambapo Simba Sports Club walikwama kwa siku ya jana wakashindwa kubakisha ubingwa?
Simba yeye sehemu alokoma ni ile kupewa ile red card, na hisi pia ilimwasili sana, lakini naona kama vile Yanga alikuwa nani Simba alikuwa anachukua ubingwa jana. Kama solid card alikuwa anachukua ubingwa.
Kwa kadi nyekundu ndio iliwaumiza Simba.
Iliwaumiza lakini walikuwa wanabeba jana. Na mimi pia nilishukuru sana ilivyotokea vile.
Kwa hiyo uliposikia tu red card pa.
Nilifurahi sana kwa sababu nilijua kabisa hana uwezo tunao kushinda.
Hivi
Lakini badala ya hapo niliona akapata goli la pili. Nilisikia kudondoka kabisa.
Ukasema inakuwaje hii? Pressure ikapanda ghafla.
Pressure ilipanda ghafla.
Ukajua kabisa hao jamaa kama wamesawazisha basi.
Binafsi pia kuna dada alikuwa pia anamnyoa pale, lakini nahisi aliluka kwenye kiti kwa ile fly ile goli. Sasa ndivyo hivyo.
Baada ya VAR kukataa bao.
Tulifurahi sana kwa kweli. Tulifurahi sana lakini pia tulishikilia roho zetu kuona kwamba mpira mpaka ufike dakika 90.
Bana, kwa hii miaka 2020 kuja 25 Young Africans imefanikiwa kufika fainali, lakini pia Simba nao wamefanikiwa kufika fainali. Wote mmeshindwa kuleta kombe kwenye ardhi ya Tanzania. Wewe unahisi tatizo ni nini?
Sisi sio kwamba tunashindwa kuleta kombe katika nchi yetu hii hapa, lakini sisi hapa tunanyong'onyezwa, tunarudishwa chini na viongozi ambao wako juu. Binafsi kwa sababu nakumbuka hata Yanga pia alikosa ile kombe kupitia goli la ugenini, lakini ilikuwa tuchukue. Lakini ukija kwa Simba naye pia ni figisu tu zimefanyika kutochukua, kwa sababu pia nahisi waliona kwamba hii ngoma ni ngumu, ikabidi wamtoe mchezaji mmoja kwa kupunguza idadi ya wale wachezaji, kwa sababu Simba alikuwa anachukua ile kombe. Lakini pia ni yani japokuwa na hivyo lakini nimefurahi kweli.
Kwa jana unakubali kwamba mziki wa Simba ulikuwa ni wa moto, yani kama sio refa walikuwa wanabeba.
Nimekubali. Walikuwa wanabeba hisi.
Walicheza vizuri.
Walicheza vizuri.
Tuseme kwamba namna ambavyo umezungumza, Simba ni mfano wa kuigwa kwa soka la Tanzania kimataifa.
Binafsi pale mtu anapofanya vizuri lazima utamsifia kwa sababu kuna ushabiki sawa, lakini kuna muda mtu anafanya vizuri mwenyewe mpaka unakubali. Kwa hiyo binafsi hata Simba jana alikosa kombe lakini mashabiki wake walifurahi sana kiukweli. Nahisi hakuna lawama zozote, ila tu waliamini kwamba walinyong'onyezwa na viongozi ambao wako juu, walihisi kabisa kwamba Berkane hawezi kutoka.
Kwa mziki wa Simba mwenyewe umeukubali, umeusikia.
Nimekubali japokuwa mpaka inapelekea nahisi kama hizi gemu za huku mbele tunazokutana nazo inabidi na kuogopesha, japokuwa Yanga wanacheza mpira kiufupi, na Yanga utakavyokuja ndio watakavyokupokea. Kitu kama
Kwa nini wewe ni shabiki wa Young Africans na umetupia uzi wa Azam FC?
Mimi Azam nimevaa uzi wake kwa sababu sina upinzani naye. Mimi mpinzani wangu ni Simba. Kwa hiyo binafsi hata kama Azam ingekuwa ni Azam kwa siku ya jana, pia ningeshabikia Azam achukue ile kombe, lakini sio Simba.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, umemsikia shabiki wa Young Africans akizungumza. Ngoja kuna brother yuko hapa ametupia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yabidi pia tuzungumze naye. Tuzungumze naye tuweze kujua kwa upande wake pia ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya jana. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Bana, hapa Njoro anakuita nani ndugu yangu?
Mimi wananiita Msakanyoka.
Msaka?
Msakanyoka.
Msaka Nyoka. Bana, shikilia hii ya kwako hii.
Mia, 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 mia.
Mambo ni super kabisa.
Mambo bie.
Bana, wanakuita Msaka Nyoka.
Msaka Nyoka ndo mimi, Njoro nzima hakuna, au Kilimanjaro nzima.
Bana,
Ukiuliza Msaka Nyoka basi unaletwa moja kwa moja kwangu.
Bana, kabla ya mechi tulikuwa tunasikia kauli zenu nyinyi kama mashabiki wa Simba, hii tunabeba.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku mmeambulia patupu, hamjabeba.
Ni kweli.
Pengine unahisi mmebeba nini sasa nyinyi kama wana Simba? Manake mitandaoni huko kumechafuka kweli kweli.
Ni kweli. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha muda huu hapa mimi na wewe, muda wangu wa michezo. Bwana Eriki, mpira ni mchezo wa makosa. Na mpira una sehemu tatu. Una kushinda, una kufungwa, una kudraw. Kwa hiyo sisi kama wana Simba au mimi kama mshabiki wa Simba nimeyakubali matokeo ya jana. Japo sisi tunabebwa na sheria 17 za mpira. Na kilichofanyika jana, japo kuna baadhi ya watu wanalalamika, lakini kiupande wangu mimi yule kocha alimfuata almost mara mbili Yusuf Kagoma kumueleza kuwa mwangalifu baada ya kumpa kadi ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kocha wetu ilikuwa anatakiwa yeye afanye alternative wa kumbadilisha Kagoma kwa sababu tayari alikuwa na kadi ya njano. Alafu referee alimfuata mara mbili kumuonya kwamba tayari Kagoma alikuwa kwenye danger zone. Kwa hiyo refa ama naamini kocha alikuwa anatakiwa sasa amtoe. Kama unakumbuka kama wenzetu Waarabu, kuna mchezaji mmoja alikuwa na kadi ya njano. Sijui alikuwa anaitwa Ahmed nani yule. Akamtoa. Ina maana tayari alishachukua tahadhari kwamba kifuatacho kwa pressure ya mchezo huu kinachofuata hapa ni red card. Kwa hiyo hilo kocha hatuwezi kumlaumu kwa sababu alimwamini sana Kagoma, lakini pia nayo hiyo imechangia.
Kwa kocha alipaswa kufanya sabu pale.
Kocha alikuwa anatakiwa kwa sababu tayari Yusuf Kagoma alikuwa na kadi ya njano. Alafu referee alishamuonya mara mbili. Kwa kama uko uwanjani unafuatilia wachezaji wako mmoja mmoja, tayari kilichokuwa kinafuata kwa Yusuf Kagoma moja kwa moja ulikuwa unachukua kama hii ni red card inakuja. Kwa hiyo ilikuwa anataka atafute mbadala ampumzishe, japo yeye ambao alimwamini 100% pale katikati.
Kwa hiyo jana tuseme mechi yenu ilifia pale baada ya red card ya Yusuf Kagoma, pale ndo tuseme ugumu wa kazi ulikuwepo kwa upande wenu.
Matumaini yetu ya kuchukua kombe yalianza kufifia pale.
Sasa namna ambavyo mmekosa ubingwa, pengine kuna kitu gani cha kujifunza kwenye hii michuano ya CAF? Nyinyi kama mashabiki wa Simba, namna ambavyo mlitazama mechi kwa siku ya jana na mmefanikiwa kufika hatua ya fainali, pengine kwa msimu ujao mtakuwa na malengo makubwa zaidi. Pengine mnahisi kwamba kikosi chenu tayari kimefikia katika wakati mzuri wa kubeba ubingwa au bado kuna nafasi ambazo mnapaswa kujipanga katika baadhi ya maeneo?
Kwa hapa nilipo, kwanza napenda kumpa kocha kongole kwa sababu kocha katufikisha hapa tulipofikia. Lakini kocha nampa kongole tena kwamba yeye kama yeye tulianza kwa kusuasua, ukifuatilia kwa karibu tangu hatua ya tunaanza kucheza mpaka tunaingia robo mpaka tunaingia nusu, tumeenda kwa kusuasua, lakini ni kocha ambaye anajiamini kupita kiasi. Nikija kwenye swali la pili na la msingi, Simba kama kuna marekebisho ni madogo, lakini ninaamini panapo majaliwa mwakani hapa tulipofikia tutafika tena.
Umepata wapi nguvu ya kuamka mapema hii leo alafu ukaamka pia umevaa uzi wa Msimbazi wakati kombe huna, ndugu yangu?
Mimi wananijua. Kwanza jana sikula na jana nililala saa 2. Saa 2 Nililala mapema
Ulilala mapema? kutokana na maneno ya kejeli na fedhea.
Unajua mpira Yanga ni watani wetu wa jadi. Kutaniana lakini zitafika sehemu sasa watu wanapitiliza. Sasa kwa umri wangu huu kuja kusikia tena nimepigana haitaleta nani.
Kwa kuna saa maneno yanakukera mpaka hasira zinapanda.
Yanapitiliza kwa sababu mtu anakuja na vuvuzela huko anakupulizia usoni. Sisi tunaumia, tumekosa kombe. Kombe limekuja hapa Tanzania, limekuja Zanzibar kwa ajili ya Simba. Kwa hata kama we ni mtani wangu wa jadi, lakini lazima ujivunie hili. Kombe tulikuwa tunalionea Berkane huko, tunalionea wapi, lakini leo limeingia, limekuja mpaka nani Tanzania. Kwa hako pia wenzetu hawakaoni, wao wanabisha tu, wanabisha wanabisha mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi imeniuma na nikaenda nyumbani tu nikapumzika. Bahati nzuri mke wangu naye ni mshabiki wa Simba, akaambia unatakiwa uridhike na matokeo. Nikamwambia nimeridhika na ndio maana nimerudi nyumbani na perusi chakula, nikamwambia leo nimeshiba. Yeah.
Kwa hiyo huna cha kuwadai wachezaji wa Simba, huna cha kudai uongozi wa Simba, huna cha kudai katika benchi la ufundi. Umekubali matokeo kwa 100% kwamba kweli Berkane walikuwa ni bora kuliko Simba Sports Club, ndio maana walistahili kubeba kombe.
Bwana mtangazaji, naweza nikaukatisha kusema kwamba Berkane walikuwa ni wazuri kushinda sisi? Hapana. Narudia, mpira ni mchezo wa makosa. Ukiangalia ball possession vipindi vyote viwili, Simba ndio tulikuwa tunaongoza. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwamba sisi ndio tulikuwa ni bora kama wao walivyokuwa bora kwao. Yaani bado naitumia ile ile nafasi ya kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kilichotuua sisi kabisa kabisa kwa isimu ya Mwenyezi Mungu ni ile red card. Ile red card ilituumiza washabiki wapenzi wa Simba wengi.
Lakini
hata baadhi ya washabiki wa Yanga waliumia sana.
Lakini mzee wangu, tukiachilia mbali na hilo ambalo umezungumza, mmecheza dakika 180, dakika 90 Tanzania, dakika 90 ugenini pale Morocco. Shoot on target moja tu pekee ambayo ndo mmepata bao. Amuoni kwamba kwa upande wenu pia ilikuwa ni tatizo kwenye eneo la kupeleka mashuti golini? Alafu unatuambia kwamba unatuaminisha kwamba mlistahili kubeba ubingwa mbele ya Morocco, wakati jana tu ndani ya dakika 90 shoot on target za Morocco zilikuwa takriban 5.
Mfumo wa kocha. Mfumo wa kocha.
Ndio unawabana msipige shoot on target,
Kwa mfano mimi napenda mpira na napenda ngumi. Ni vitu ambavyo nimewekeza. Kwa ngumi baadhi sio sana nazijua misingi yake, na mpira baadhi najua misingi yake. Kuna timu inaweza ikashambuliwa 90% lakini ikashinda.
Yeah.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kuna timu inaweza kaongoza ball possession alafu ikafungwa.
Simaanishi umiliki wa mpira, namaanisha shoot on target.
Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Shoot on target hazisaidii pale ambapo unapiga shoot on target nyingi lakini hazilengi goli. Hazileti goli. Shoot on target ambazo tunazitaka sisi, wanasema careless mistake one goal. Tunataka kosa moja tupate goli moja. Makosa mawili wapate magoli mawili. Wenzetu Berkane wamezitumia zile nafasi, makosa tuliyoyafanya sisi ndio yaliyotuadhibu. Kwa mfano goli la pili. Goli la pili kwa dakika zile kocha kwa uelewa wake ameona ngoja apunguze beki, labda aongeze mshambuliaji. Alimtoa Mohamed Hussein kama uliona. Matokeo yake ambaye anaenda kumweka nyuma, bado kwenye kichwa chake kaja na mfumo wa kwenda kushambulia. Ndio ile tunasema unafukuza mwizi nyuma hujafunga. Ndio kimekutoka Fungwa goli la pili.
Kwa tatizo. Bana, poleni sana ndugu yangu.
Asante.
Mmeshapoa.
Tushapoa.
Kwa hiyo inabidi mjipange upya.
Mimi binafsi yangu mimi nishapoa. Ila natangaza kiama.
Kiama unatangaza wapi ndugu yangu?
Natangaza kiama. Kwa sababu watani wa jadi wametuzomea, yani Yanga. Kwa sababu wametuzomea. Mimi kesho kutwa nakutana na Big Star, Singida Big Star.
Njoo ndugu yangu.
Kesho kutwa nakutana na Big Star Singida.
Tulia kwanza. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh. Ni Tony Wauwe, Tony Msafi, Njoro hii.
Unaitwa?
Tony Wauwe, Tony Msafi.
Bana, unamsikia jamaa anachokizungumza kwamba baada ya kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mjipange, wanakuja hasira zao zote wanamaliza tarehe 15. Unasemaje?
Hilo swala ameongea kwa hasira zake, lakini hasira zake hazitusaidii kitu. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni taasisi.
Hii hapa ni mkabisi huyu.
Yanga ni timu kubwa na Yanga ni taasisi. Hawa wamezoea kwenye ligi kushinda kwa penati, kushinda kwa kubebwa.
Hakuna hata mechi moja Yanga ameshinda kwa penati. Kwa hiyo ndio maana hicho kimewakosti. Ligi huku kwao wamebebwa, wameenda kimataifa wameshindwa. Wamecheza nje ndani wameshinda kushinda hata mechi moja. Sisi Yanga sio walaini kiasi hicho. Mechi zetu tunashinda kihalali, hakuna penati, hakuna offside. Kwa hiyo kwenye ligi wanakosa, kimataifa wanakosa, FA wanakosa. Hawa watachukua nafasi ya tatu.
Mtani, naomba usitoke kwenye mada. Mada yangu nimesema hivi. Kwa sababu umetuzomea sisi tukakosa goli, tukakosa kombe, tunakutana. Wewe tayari ushaingia nusu finali. Unanisubiri mimi nicheze na Singida Big Star. Mechi ya kwanza. Ya pili, kuna mechi ambayo imeahirishwa tarehe 8 mwezi wa 5. Inakuja tarehe 15, naomba usinikimbie.
Sawa.
Mechi hizo zote mbili ndugu mtangazaji, na kuahidi baada ya kuchezwa uje tena. Uje umhoji Tony Waue na mimi Msakanyoka kwamba kiama changu na kihamishia kwa Yanga. Big Star nitampiga, naingia fainali na huyu, namtandika. Kwenye ligi naomba asije akakataa kuleta timu. Tukutane kwa Mkapa.
Yanga inakuja na furaha yetu ni kuona Simba imetolewa. Kwa hiyo tunachotaka si Simba akose kombe la ligi, Simba akose kombe la shirikisho, Simba akose kombe la FA. Kwa hiyo Simba sisi tumeshamzoea. Yaani ni kama vile tuseme mfano wa kitu gani? Nishazoea kujipigia. Wewe mimi namuelekeza tu tukutane sehemu fulani. Alama ni zile zile, kama ni nyumba narusha jiwe tu. Unajua nimefika, unatoka nje. Simba hatoboi.
Kwa hiyo ndugu yangu, matokeo ya siku ya jana kwa upande wako uliyapokeaje we kama shabiki wa Young Africans?
Yaani mimi nimejikuta tajiri, nimejikuta GSM wakati sijaimiliki hata milioni 1. Kwa hiyo nimeenjoy vibaya mno. Simba ni timu yani nilifurahi kabla ya matokeo. Na tulicheza mziki, tukaenjoy kwenye bango lao. Wamechinja mbuzi ya shilingi 5,000. Mbuzi na kilo 4 umeona wapi? Hiyo si kuku hiyo. Kwa hiyo hawana timu. Tumeenjoy matokeo yao kinyama. Hakuna mwana Yanga ambaye amechukia matokeo ya Simba. Huyo ukiona amechukia Simba kufungwa, huyo sio Yanga. Yanga tuna moyo mmoja tu, kuichukia Simba milele.
Sasa kama yeye anasema kwamba uliona wapi mbuzi mwenye kilo 4, hivi kweli ndugu mtangazaji kuna mbuzi mwenye kilo 4? Hawa roho yao inawauma kwa sababu sisi jana tulijipanga, tulichanga 150,000, watu wakanunua mbuzi kabla ya mchezo jana saa 4 watu walikuwa wanapiga supu, na yeye yuko karibu na saluni yake, hatukumuita kwa sababu sherehe sio yake, haimuhusu. Kwa hiyo roho ilimuuma. Wewe hivi kweli mtangazaji, kuna kweli kweli kuna mbuzi wa kilo 4?
Kwa hiyo pamoja na kuchinja mbuzi lakini bado mkambulia patupu na kombe mkakosa.
Ndiyo, kwani kama nilivyokuambia mtangazaji, mpira una matokeo matatu. Una kushinda, kudraw na kushindwa. Sasa tokeo ile ambalo limenitokea nilitarajia, kwa sababu mimi sikwenda na matokeo kwamba mimi naenda shinda. Mimi nilikuwa naenda vitani. Na kwenda vitani kuna kuuawa na kuna kurudi.
Vita ikakushinda.
Vita kalishinda.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali, Berkane nikachukua kombe, lakini na yeye anatakiwa appreciate kwamba kama isingekuwa Simba, singeliona lile kombe Tanzania hapa.
Umesikia hiyo?
Kombe halijaja Tanzania, kombe limekuja Zanzibar.
Sasa Zanzibar ni Kenya.
Zanzibar kwenye michuano ya soka wanaingiza timu na wanajulikana.
Ni Uganda.
Kwa hiyo ile kombe limeenda Zanzibar. Kwa hiyo kwa Tanzania ni uongo, lingekuja Dar es Salaam.
Sasa kama nyie sio figisu zenu, kama sio figisu zenu za kusema kwa Mkapa uwanja ni mbovu, kombe lilikuwa linaletwa wapi?
Wale wana katiba yao ya kwenye soka inajulikana. Sasa si Yanga ndo tumewachezesha na mmekubali kwenye mchezo wetu.
Bana mtangazaji.
Yaani mziki tumeupiga na mmeingia.
Bana, mimi nina mambo mengi ya kufanya, kwa heri.
Sisi tumefanya vigizo Zanzibar na mmejaa. Kwa hiyo Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Tukutane fainali. Mimi na wewe. Naomba usinikimbie tarehe 15.
Hakimbii mtu.
Na mimi nawaahidi nitakuja hapa. Bana, nizungumze na brother mwingine hapo. Njoo hapa brother, tukae tupige mastori kidogo, mambo yaweze kukaa vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, bado tunaendelea kuzungumza na wakazi wa Njoro Moshi kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya Berkane kubeba kombe pale Zanzibari dhidi ya Mnyama Simba Sports Club. Nizungumze na mwingine ambaye niko naye hapa. Mambo vipi brother?
Sema mambo fresh, inakuwaje mpoa kaza?
Uko poa kabisa?
Niko bie, niko bie.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Bana, kwa kiharaka haraka kwa muda na pumzi, unachonga, unabonga, unanong'ona, unaronga, unamwemweleka mwananga hemwa hemwa chaka chaka fundi Mohamed kitaa cha Njoro sokoni hapa ya man.
Uko poa?
Niko bie, niko galo, niko fresh.
Wewe ni mwana Yanga, shabiki wa Young Africans.
Hemwa hemwa, cheka cheka.
E bana.
Ndio.
Haya matokeo mwapokeaje ndugu yangu?
Ah, nimepokea kwa raha mustari kwa sababu gani? Sisi tulifanywa figisu kwetu, tukawaambia jamani, tumezulumiwa kule. Wakasema mmezulumiwa gani nyie, mmeenda kule mna kwa shako, mmekuja na kamba hapa, mabati hayo. Nikamwambia jamani, basi usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwa hiyo jana nacho wakakutana nacho, akaanza kusema ah, ule Falindi ule leo wa Yanga. Nikamwambia ah, Hao ni marudio, tuongee ya leo. Kwa hiyo wamekubali nao kwamba tumevaa kamba, nao pia wamevaa kamba. Kwa hiyo ngoma draw ya.
Bana, kwa hiyo ngoma draw.
Mzee, ngoma draw.
Leo umekutana nao?
Kila nimsalimia hapo mtaani kwangu, naona kila mtu ana bana nawahi kazini, lakini nikajua sio kazini kwamba
Hadi mzee wetu pale umekutana naye akakukwepa?
Au ndo nimegumia naye muda huu na kwenye harakati zake.
Mzee wangu njoo tupige story kidogo, mzee wangu njoo kaa kwa hapa. Njoo kaa kwa hapa tupige story. Mzee wangu mambo vipi?
Ase ni uchovu tu.
Ndio umeamka sasa hivi?
Ndio nimeamka.
Umepata wapi raha ya kulala mpaka saizi wakati una kombe? Maana sisi tulitegemea 11 12 tayari ushapita kazini. Sasa mpaka sasa hivi umelala una raha gani wakati una kombe mzee wangu?
Yaani ni hao watu nimewakimbia kwa ajili gani? Sehemu wa kwetu tunaofanyia kazi wangenikera sana. Wangenikera sana kwa ajili gani? Hao watu hata wakimbie watu wa Yanga. Mimi nashangaa sijui niwaweke grupu gani. Yaani hata nikiwatafuta niwaweke labda kwenye mpira naona hawaingii. Kwenye sinema wako, kwenye yani siwaweki, yani kwenye fani. Wanaweka mpira kama uadui. Umeshaona bwana? Sisi tulikuwa tunapambana kama Simba. Ilichotakiwa adui awe Mwarabu. Sasa nashangaa adui tunaweka mitego yetu, wanaenda wanayatoa bwana mdogo. Mimi kwa kweli imeniuma. Na mimi sio Simba kuitwa. Ni Simba kulialia bwana mdogo.
Unaitwa nani mzee wangu hapa Njoro?
Niko Bambaga, wananiita Niko Bambaga.
Niko Bambaga.
Niko Bambaga
hapa Njoro wanakufahamu.
Moshi nzima Niko Bambaga.
wanakujua hivyo. Sasa Mzee wangu katika pita pita, mashabiki wa Yanga wanasema kwamba kamdomo ndo kamewaponza.
mpira nimecheza bwana mdogo. Sisi.
Yani waga mna maneno sana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sisi nadhani kama nitaongea vibaya bwana mwandishi au nitasema vipi. Hili kitu tulikuwa tumepania. 93 nadhani hata wewe ulikuwa ni mdogo au ulikuwa ni mdogo sana.
Nilikuwa mdogo mdogo.
Tulicheza finali hizi. Lakini vyombo vya habari vilitubana sana kwamba hatujacheza finali hizi. Na Chozani juzi ndo anaandika Simba hii ni finali ya Yaani tumethibitisha.
Mmethibitisha.
Yani mimi Simba siwadai kitu. Uongozi yani kuanzia management yote ya Simba siwadai kitu.
Kwa maana kwamba mmeridhika kwa kile ambacho kimetokea.
Mimi nimeridhika. Na nilichotaka nini vijana wa sasa hivi ukiwaeleza kwamba Simba alifika hapo hawaelewi.
Kwa sasa hivi wanaelewa.
Walikuwa wamebanwa. Wanaambiwa Simba wengi ukiongea nao wanakuwa vichaa si wazee. Hatuwezi kupigana, labda unisaidie wewe.
Baada ya kukosa kombe kuna mechi ngumu ambazo ziko hapa mbele yenu.
Mechi ngumu.
Nikiziangalia naona kama yani nahisi kama kuna mahali unaweza ukajikwaa.
Nikueleze nitafute. Niko Bambaga na namba ya simu nitakupa.
Kesho kutwa Jumatano nakutana na Singida. Alafu nakutana tena kwenye ligi.
Ile mimi sijui. Sijui. Lakini naitaka hii yenye ratiba.
Alafu kuna tarehe 15 pia.
Sikiliza bwana mdogo. Mimi naitaka hii yenye ratiba. Hii ya finali, hii haizi kataa, hii haina zunde zunde.
Hii lazima aje. Usije ukamkimbia lakini.
Mimi uongo. Uongo bwana mdogo utanitafuta.
Okay, sawa. Tarehe 15 vipi ile mfano ikatokea papo wakaibuka?
Mimi uongo kwa ile timu yetu. Hata waje sasa hivi.
Ndugu yangu, mzee wangu.
Mimi nikwambia walikimbia kule Bunju.
Misimu mitatu, misimu mara nne mfululizo ndugu yangu.
Nikwambia hiyo hadithi. Ule moto wa Simba ule. Utaenda oga maji ya baharini. Mara mbuzi. Ngoja tusikilize bwana mdogo. Mara ile timu. Tuweke mbuzi. Na sasa hivi tuna ile riza letu. Tuweke hiyo.
Kwa hiyo kumbe unategemea mbuzi.
Mimi nawaelezea tu, nawatisha. Sultani.
Sasa nikwambie Kitu gani?
nawatisha. Wale ngoja nikueleze. Tulikuwa na mbuzi siku ile. Pale ile timu B na vijana tu wale nani wadogo wale wamekaa kama wewe umevaa kanzu, wala wachezaji hawakuwa.
Mkamaliza biashara.
Si tuliwatisha tu.
Wakakimbia au?
Hawa bwana wanavaa kanzu mashiriki hawa.
Bana, umesema unaitwa mzee nani?
Niko Bambaga.
Niko Bambaga. Kwa hiyo mkutane finali.
Yaani mimi wala usio na wasiwasi. Mimi sio finali. Mimi bwana mdogo mwandishi. Mimi najiamini. Kikosi changu kiko vizuri.
Kwani unajiamini na nini eti? Shabiki anakuuliza hapa unajiamini na nini?
Najiamini kikosi. Wale Watishiaga tu wanakimbia.
kikosi chako.
Hiyo ni hadithi.
Kwa hiyo Hii mara nne mfululizo ni story tu.
Ndio maana ya ubaya ubwela, ubaya ubwela, Mzaramu ukimfanyia ubaya ubwela akakwambia linalohusika ni mimi.
Kwa maana kwamba unataka kutuambia kwamba ndio ubaya ubwela unaanza kufanya kazi kuanzia hivi sasa.
Yaani pale Simba tumejipanga.
Sasa hivi mmejipata.
Nje ndani.
Nitakuja hapa baada ya tarehe 15.
Mimi wala unitafuti sana. Yani hapa napita.
Bana nizungumze na mzee wangu mwingine huko pale.
Haya.
Mzee wangu shukrani sana bana.
Haya, nashukuru.
Pamoja sana. Okay, asante. Ngoja nizungumze na mzee wangu mwingine. Mambo vipi mzee wangu?
Shwari kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Raju James.
Raju James.
Ndio.
Maeneo ya Njoro, Njoro sokoni.
Mtaa wa sokoni kabisa kabisa.
Umetisha sana mzee wangu.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani mzee wangu?
Wa Yanga.
Wa Young Africans.
Yanga African.
Namna ambavyo Young Africans mnacheza kwa hivi sasa na namna ambavyo Simba Sports Club wanacheza kwa hivi sasa, mmeshindwa kufika fainali nyie, mmeishia kwenye hatua ya makundi, wao wamefika fainali. Jana wamekosa kombe. Pengine Simba ni timu bora?
Hapana, si bora. Maana wamekutana wote loser. Yani hakuna hata mmoja aliotoka nani klabu bingwa akaenda huko shirikisho. Walikutana wote wale washindwa kwenye timu nani nchi zao. Kwa hiyo wakakutana vibonde kwa vibonde. Ndio maana akafanikiwa kufika hapo.
Kwa wamepita njia nyepesi.
Njia nyepesi sana, hajapita Golgotha yule.
Kwa maana kwamba tuzungumze ukweli, yule mpinzani ambaye alikuwa fainali mngepewa nyinyi jana mngemweza?
Mapema kabisa yule tungemmaliza.
Kweli?
Kabisa yani.
Kweli?
Kabisa na uhakika.
Akiwepo yule Mamadou Kamara.
Ndio, hata si kikosi chetu kinatakiwa wako kama wao wao. Ni wazuri yani.
Kwa hiyo mngebato vizuri, kombe lingebaki.
Tofauti na lingebaki.
Wewe unahisi kwamba wapi wamekosea wao?
Timu yao ni hao, wachezaji ni hao, hawana ni mbadala. Yani akitolewa huyu akiingia huyu ni dhaifu. Sawa, hawana kikosi nani timu ndefu yenye kuweza kubato kama Yanga.
Kwa hiyo tatizo lao ni kikosi.
Ni kikosi ni hicho hicho, kwa hiyo wamechoka.
Lakini nikukumbushe tu siku za karibuni hapa mnaweza mkakutana.
Ndio najua hata kesho tukikutana nao. Wao si walikimbia tarehe 8.
Kesho kutwa
Tunawataka
tarehe 15 vipi, mtaleta timu au?
yani mimi ningefurahi, yani mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanataka tuingie ili tuwaonyeshe ukubwa wetu. Sema tu ni baadhi ya mashabiki wengine wanasema hatuchezi ili kuwakomoa bodi ya ligi, lakini Simba ni wepesi kama karatasi. Ndio maana nakwambiaje, walichungulia kale kajisemka wakaona hapa tutapigwa mara 5 wakakimbia. Ndio maana nakwambia hivi tukaiahirisha mechi, lakini uongo si kazi. Yani Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Bana, umetisha sana mzee wangu, na mimi niseme kwamba nitakuja tena kwa mara nyingine.
Karibu sana, karibu sana.
Nitakuja tena kwa mara nyingine. Nizungumze na mzee wangu mwingine wa Yanga hapa. Yanga mbona leo mpo wengi sana eh?
Yuko hapo, yuko.
Yanga mpo wengi kweli kweli yani. Njoo mzee wangu wa Simba. Njoo weka hapa, weka hapa. Huyu akae hapa. Ngoja nizungumze na unapata wapi nguvu ya kusema ubaya ubwela mzee wangu na kombe una?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Wewe mwenyewe si unaona kikosi tunakiona.
Kikosi gani hicho?
Kikosi tumekiona kilichofanya jana.
Mbona akijaja na kombe sasa?
Kombe ni malengo yaliwekwa na walioweka wenye nguvu.
Kwa hiyo unataka kutuambiaje sasa? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Shabani Ramadhani wa Kijiwe Huru.
Shabani Ramadhani, Kijiwe Huru, Njoro.
Njoro.
Bana, umetisha sana ndugu yangu, karibu sana. Hii ni Gift Online TV na unatazamwa vizuri kabisa na watazamaji ambao wanafuatilia Gift Online TV.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pengine kwa upande wako wewe, namna ambavyo mmecheza kwa siku ya jana, hatimaye mmekosa kombe.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kocha amefanya kila kitu pamoja na wachezaji.
Sawa sawa. Kocha amefanya kila kitu, wachezaji wamefanya kila kitu, hatuwadai. Tuwadai wachezaji wetu wamepambana, lakini Raisman ameamua mchezo huo ulivyokuwa.
Kwa hiyo tatizo nyinyi mnalia na refa.
Refari.
Refari mnaliaje naye wakati shoot on target moja katika mechi zote?
Tumeona kilichofanyika, kila mtu ameona mheshimiwa Habari.
Mechi mbili shoot on target moja.
Sawa, tumeona ule mpango kazi ulikuwa ugenini, nyumbani tukabadilisha mpango kazi, lakini refari akaamua kumaliza mchezo alivyotaka yeye.
Kwa hiyo yale sio matokeo yenu yale.
Yale sio matokeo yetu ambayo tumeyapanga, tumeyataka. Ila Raisman ndo kaamua, nani refari ndo kaamua iwe vile ilivyokuwa.
Okay. Wewe unahisi nini jana kingefanyika labda mngeweza kubakisha kombe?
Refari angekuwa tu fair. Angekuwa tu fair. Upande wetu hakufanya Berkane.
Mngefanya kila kitu. Sasa eneo lipi ambalo kocha amewaminya?
Mimi niliona kama ile kadi nyekundu sikuielewa ile. Kadi nyekundu sikuielewa. Na lile goli pia ambalo alisema ni offside pia sikulielewa elewa kwa binafsi yangu mimi.
Hebu kalipitie pitie tena ndugu yangu.
Mimi nimelipitia, hata leo nimepitia, hata mimi nimepitia lile na ile kadi nyekundu pia sikuielewa mimi.
Ile ni offside kwangu kabisa. Brother anacheka hapa kweli kweli. Ngoja naye tuzungumze naye.
Hajui mpira huyo.
Mambo vipi kaka?
Shwari.
Shwari kabisa. Uko poa?
Niko poa.
Hii ni Gift Online TV. Wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Masudi Mrangi aka Kujiachia, kata ya Njoro sokoni.
Ah, Masudi Mrangi.
Baba.
Kutoka Njoro sokoni. Bana Masudi, naona umetupia uzi wa Young Africans.
Kawaida yangu ananielewa Njoro.
Sasa wewe umeishia robo, umeishia makundi, sio robo final, umeishia makundi. Alafu unaongea kwa furaha kwa kutamba. Unamchekaje mtu ambaye yuko finali?
Hapana ndugu yangu, kule walikopita darasa la 7 kulikuwa ni laini. Mimi kule nani sekondari pagumu.
Kwa umeteseka.
Nimeteseka.
Ah, mwenzako kafika finali kakosa kombe.
Sio kukosa kombe, uzembe wa kwao.
Ah, kwao walizembea.
Uzembe ni wa kwao. Kwa sababu
Na nyinyi pia mlikuwa wazembe.
Hapana.
Mlifika pia mkakosa na nyinyi.
Tumetolewa kihalali, hatukulalamika kama refari suka tuponda suka fanya, hapana. Sisi tulienda vizuri tukatolewa vizuri.
Ah, kwenye mlikufa kiume.
Kiume. Sasa wao wana sasa tatizo liko hivi. Simba kilichowaponja hata kule nani Berkane. Mipira ya nyuma inawaponja.
Mipira ya nyuma.
Kurudisha mpira nyuma. Kilichokuwa kinawaponja.
Ah, kwa hiyo nataka uniambie kwamba Simba wanapenda sana
mpira ya kurudisha nyuma.
Back pass wanapenda. Hiyo ndo tatizo kwao.
Na wale jamaa nao wanajua kwa kabia karibu. Ndio maana ikawa magoli haraka haraka dakika 15 kule shawahi kukuta mtu anapiga goli mbili.
Lakini sasa tuongee kiuhalisia. Jamaa unaonaje kwa hivi sasa namna ambavyo walivyocheza ile finali? Yaani ongea kimpira sasa.
Simba hii ya
hii ya sasa hivi unaionaje?
Hii ya sasa hivi ni nzuri kidogo, imetengenezwa, ila pale mbele bado pagumu.
Kwa hiyo tatizo liko kwenye eneo la ufungaji.
La ufungaji.
Pengine mkikutana nao
Kwangu hawana hawadidafu kwangu. Kwangu mimi kazi ni moja, 4. Mara 4 hii ya 5 baba, na mara 6 nakuja tena. Wallahi.
Leo umeamka saa ngapi mzee wangu?
Mwanangu mimi 12 niko mitaani.
Unawasubiri wana Msimbazi?
Nyumba zao zipo na milango nagonga.
Kwa hiyo leo ulifanya kazi ya kuamsha.
Na mawe pia narusha, nakwambia
kuwauliza kombe liko wapi?
Kombe limeondoka, niliwaambia kombe litakuja, tutaliangalia na macho, litaondoka na ndege, na limeondoka jana hiyo hiyo.
Bwana shukrani. Nipige story na brother hapa. Na share au brother Cup. Brother Cup. Brother, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Fresh sana.
Sana sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani brother?
Mimi shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, wanakuita nani?
Wananiita Musa Saidi.
Ah, majamaa wananiambia hapa ongea na huyu brother ni lialia haswa wa Simba.
Ah, bwana sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza. Unajua mpira ni dakika 90. Mwamuzi alikuwa hayuko kwetu, lakini jana Simba wachezaji wamejituma, tumeona mpira ulioonyesha. Ile kusema tu mwamuzi alikuwa hayuko fair.
Hivi hizi kauli zilikuwa hivi kabla mchezo kweli?
Ah, hizo kwa kweli, kwa sababu wajua hamasa ilianzia Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaipeleka paka Zanzibar. Kwa hiyo sasa katika kufika Zanzibar tumepokelewa vizuri, hamasa ikaendelea. Nadhani umeona jana wachezaji wamejituma hali na mali, lakini mwamuzi alikuwa hayuko fair.
Kwa shida zenu mnampa mwamuzi tena.
Kwa sababu ameambiwa na Shebalala nenda kaangalia viara. Kwa nini aende kuangalia viara? Kwa nini amebakia uwanjani? Na wachezaji Tumeonewa.
Kwa mmeonewa. So mmefungwa kimchezo.
Hatujafungwa kimchezo. Tumeonewa, tumenyimwa goli.
Mmenyimwa?
Tumenyimwa goli.
Mechi mbili, shoot on target moja.
Sawa, unajua sisi sawa tumefanya target moja, lakini na sisi nadhani uliona kipindi cha kwanza tumewashambulia, imetoka kwa Mpanzu, imetoka kwa Mpanzu, Mkwara akakosa, ikaenda kwa Mutale. Mutale akasaisha makosa.
Kwa hiyo mmeteseka.
Kuteseka hatujateseka.
Ila sasa tuongee ukweli, wale Berkane unawaonaje wale?
tunazidi kuwatia Unajua kwa kweli wale sawa nao wamesajili wachezaji wa
wana watu.
Lakini nadhani umeona jana mtoto Kagoma alivyokuwa ameiweka Kagoma yake pale katikati. Nadhani umeona ule mchezaji anazungumziwa na mataifa mbalimbali mengi kwenda wapi, mshanaelewa. Lakini angalia alivyodhibitiwa na Kagoma pale katikati. Alikuwa haonekani kama kule tulivyocheza kule kwao.
Nasikia yule bwana mdogo mmempa jina, mnamuita Joshua Lamine Mutale.
Yeah.
Eh?
Kwa sababu
Kwani alikuwa wapi ndugu yangu, au ndo usajili mpya huu? Maana mwamba anakimbiza kweli kweli, tuliona shughuli yake jana.
Ule mwamba ni mwalimu, nadhani umeona kwenye ili FA, CRDB, FA. Umeona mwalimu alivyomwamini, akampa mechi, alipompa mechi akamwona kweli huyu ananifaa. Mwalimu akamwamini, ndio maana umeona hata jana akaanza na yeye huku Buda huku Mpanzu. Kwa hiyo wanakuwa wanapishana. Kwa hiyo ngoma mmoja akienda hivi mwingine anarudi huko. Nadhani uliona shughuli yake jana mpaka akawa mchezaji bora.
Kwa hiyo Simba sasa malengo yenu ni yapi baada ya kukosa kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi kwa kweli malengo yetu sasa hivi tunavyowapeleka macho yetu. Tunaenda kwenye ligi ya NBC. Yaani unatakuwa mechi zetu hizi zilizosalia tushinde.
Mara pa mmekosa ubingwa wa ligi, mara pa mmekosa ubingwa wa FA. Hamtafukuza kocha nyinyi kweli?
Hapana, hatuweza kwa sababu tunamwamini kocha wetu. Na nadhani mtani wangu mwezi wa 6 tarehe 15 hizi hasira zote nitamhamishia kwake.
Bana, sawa mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, tulikuwa Njoro kwa siku hii ya leo, na hawa ambao umewasikia hapa, umewatazama hapa ni mashabiki wa hizi timu kubwa za Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Tumezungumza mengi kuhusiana na mechi ya fainali ambayo imepigwa kwa siku ya jana, Simba Sports Club wakiukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yako mengi ambayo tutazidi kuendelea kukuletea kuhusiana na mechi ya fainali, lakini pia kuhusiana na mechi zingine ambazo zinakuja ziko mbeleni kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunako michuano ya FA. Kikubwa endelea kuifuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA.
Mimi ni mkereketo wa Simba.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba kindakindaki. Mimi kinachonishangaza, kwa nini mchezo upelekwe Zanzibar?
Kwa mchezo ulipopelekwa Zanzibar kule ndo limekufanya ukakosa kombe mzee wangu.
Sio hivyo. Ni kwa sababu gani ipelekwe kule? Kwa nini tusichezee hapa Dar es Salaam? Simba imekosa mapato. Watu kule wanaoingia Zanzibar ni wachache. Sasa kwa hiyo sisi tumekosa nini? Tumekosa mapato. Na baada ya hivyo nasikia kwamba uwanja eti uko tayari kwa kuchezewa na timu yoyote au dabi inayofuata. Kwa hiyo ni kwamba imetengenezwa siku hii ya usiku wa kuamkia baada ya Simba kucheza kule Zanzibar. Sasa hilo
Kwa mzee wangu unataka kutuambia kwamba nyinyi kama Simba mnahisi mmehujumiwa, hamjatendewa haki yenu ya msingi.
Hatujatendewa haki. Tungechezea hapa mapato tungepata mengi.
Ila wale Berkane wanavyocheza mzee wangu, hata kama ingekuwa kwa Mkapa mngechomoka kweli?
Sio hata hivyo nani huyu refa naye ametuchinja.
Kwa ni maelekezo yale. Au unataka kutuambia nini?
Ni maelekezo. Kwa sababu gani? Huyu ndio aliwaua hata Yanga. Huyu refa naye sio mtu mzuri kwa timu za huku Tanzania. Kwa hiyo naomba sana
Kwa kitu gani sasa kifanyike mzee wetu ili kuhakikisha kwamba walau hizi timu za Tanzania zinaleta kombe kwenye ardhi ya Tanzania?
Wapangwe marefa ambao hawana vijisu au kusikiliza maneno ya watu au nini, atende ile haki. Kwa hiyo refa hakututendea haki. Kuna kosa lingine la kuonya, kuna lingine la kufanyaje, lakini sasa mimi nashangaa mtu anapewa kadi nyekundu moja kwa moja.
Hicho ndo kinakuuma kabisa.
Kinaniuma kabisa kwa sababu ile ndio ilifanya mpaka wakaja wakasawazisha.
Mzee wangu, unahisi kwamba una kikosi ambacho tayari kwa ajili ya kubeba ubingwa wa Afrika?
Ndio.
Kikosi kipo tayari?
Kipo tayari.
Mbona kwenye namna ya safu ya ushambuliaji kwako inaonekana ni tatizo haswa?
Kama ni marekebisho ni kidogo kiasi.
Manake kumbuka unakutana na mabeki bora kabisa barani Afrika.
Sawa, lakini kwa hili la jana kuna kama hujuma hivi. Ndio. Huyo refa hakutenda haki. Hakutenda haki kabisa. Kwa sababu yule bwana kosa alilofanya alikustahili apewe kadi nyekundu, angemwacha tu akana huo penyo ndio uliofanya mpaka tukafungwa. Ndio.
Bana, poleni mzee wangu.
Asante Asante sana.
Karibu sana, uwe unafuatilia Gift Online TV, utaona hichi ambacho kilichokuwa kinaendelea.
Sawa. Na hii mambo ya kwenda kupanga watu waende wakacheze sehemu ambayo timu inakosa mapato, hilo nalo ni tatizo.
Tatizo.
Walifikirie ule uwanja unachukua si watu 30,000 tu.
Bana
Na washabiki wengi kupanda nani hiyo nani si feri waende kule Zanzibar, inakuwa kazi.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Poleni sana na matokeo.
Asante.
Kile ambacho mmekutana nacho kwa siku ya jana iwe ni changamoto.
Yaani mpaka nimeshindwa kulala mimi.
Kwa mzee wangu jana hujalala kabisa.
Sijalala kabisa mpaka nimelia machozi kama mtoto.
Kwa hiyo jana umelala kwa tabu haswa.
Kwa tabu.
Sasa umeamka saa ngapi mzee wangu?
Sasa hivi ndio tena siku hizi nimehamia Boma. Lakini hapa makazi yangu ni hapa stendi, ndio nafanyia shughuli zangu. Lakini sikuridhika kabisa. Sikuridhika kabisa. Sikulala usingizi mimi.
Mkulala usingizi kabisa.
Sikulala kabisa. Kichwa kinaniuma mpaka sasa hivi.
Bana, pole sana mzee wangu. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Simba Sports Club.
Asante sana. Simba. Tangu 74.
Unaipenda timu yako.
Wakati wa King Kibadeni.
Unaipenda Simba mpaka hii leo.
Wakati wakicheza na kina Mehala.
Kwa lazima ulale huko hoi bin tabani timu inapopata matokeo mabaya.
Nafuata ningepigwa.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Okay.
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Karen.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Jana mmekosa kombe hivi hivi.
Tumepambana kishujaa.
Kwa mmekufa kiume, mmekufa kishujaa. Bana, vipi mtaani mashabiki wa Yanga hawajakuzomea kwa kukosa kombe? Au umeridhika?
Asiyekubali ushindi sio mshindani.
Asiyekubali ushindi sio mshindani.
Sio mshindani. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki wa Simba Mmekubali Kikosi chenu namna ambavyo kilivyocheza mmeridhika, Mmepambana.
Tumekubali. na matokeo. Kimepambana. Ndio.
Lakini kwa siku za karibuni mna mechi dhidi ya Young Africans. Vipi mechi ambayo ni ngumu kweli kweli?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utafanya kazi.
Kama kawaida.
Kwa hiyo ubaya ubwela jana umeshindwa kufanya kazi.
Hapana.
Jana umekataa.
Tumepambana kishujaa.
Mmekufa kiume. Bana, shukrani sana.
Asante.
Poa poa. Karibu sana kutazama Gift Online TV.
Okay, thank you.
Okay, pamoja sana.